Kaka wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Romy Jons ameibua headlines nyingine tena kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kutanabaisha uwepo wa taarifa ya ndoa na uthibitisho kupitia kwenye Instagram account yake baada ya chapisho fulani hivi ambalo amelichapisha la kama anakwenda kuthibitisha kuhusiana na uwepo wa ndoa, kwa maana Diamond Platnumz kwenda kwenye mchakato wa kuoa kama ambavyo ameweza kudondoka kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, huyu pia ni miongoni mwa watu wakubwa pia ndani ya Wasafi TV. By the way, ni head of music department, mkuu wa kitengo cha masuala ya muziki ndani ya Wasafi Media, RJ the DJ na official DJs pia wa Diamond Platnumz. So kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Romy Jons amechukua picha yake na kwenda kuipost kwenye Instagram account yake na kuambatanisha na ujumbe ufuatao. Anasema, ni kweli nyie mdogo wangu anaoa au maneno ya watu tu? Huu ni ujumbe ambao umechapishwa na RJ the DJs kupitia kwenye Instagram account yake, ujumbe ambao umepigiwa chapuo na wadau wengi kwenye comment section, akiwamo First Lady wa WCB Queen Darling ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na Zuchu at the time. Kwa taarifa za kikachero ikafikia hatua kama wakazingwana hivi, lakini still ni watu ambao wakionekana pamoja ni kama zinapikika kwenye chungu kimoja hivi. So Queen Darling amedondoka kwenye comment section na kuweka emoji za kuchekelea, emoji ya kuchekelea ikiwa na ishara ya kwamba anafurahishwa na kucheka pia kwenye sehemu ya kile ambacho amekizungumza Romy Jons kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Wengine wanasema inawezekana akawa ni maneno ya wakosaji tu, hawana la kuongea, that's how inaonekana kama yanazungumzika kwenye muktadha huo. Romy Jons hakuishia hapo. Baada ya kuweza kubainisha hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kuna short message ama kuna short comment ambazo zinasambaa zikimuonesha Romy Jons akionekana kuweza, wanasema, kumpa crown Zuchu, second lady wa WCB, kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram huko. By the way, miongoni mwa ujumbe ambao umeonekana kusambaa ni ujumbe ambao unaonyesha Zuchu akiwa kwenye picha pamoja na star wa muziki na CEO wa records label ya Next Level Music Records Vanny Boy kwenye picha pamoja. Then Rayvanny akachukua hiyo picha kwenye Instagram account yake na akaenda akaiposti akaandika shame, then akamtag kwenye Instagram official Zuchu. In fact, huo ni ujumbe ambao ukawa unaenda kuchukua headlines nyingine kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, vikao vinaendelea. So kitendo cha Rayvanny kumuita shame official Zuchu, ukiachana na masuala ya utani na vitu vingine ambavyo Zuchu aliwahi kuvizungumza huko nyuma, ni kama kunaibua pia zile stories za Romy Jons kuzungumza kwamba Diamond anaoa na Romy Jons kuthibitisha hilo kupitia kwenye Instagram account yake na Rayvanny kumuita Zuchu shame. So baada ya kuandika hivyo, Romy Jons kwenye Instagram akaja akacomment akasema usiingilie mahusiano ya watu, asema hivyo. Then Rayvanny akamjibu usiingilie posti za watu na wewe. So kitendo hiki ni kama kinaendelea kuibua zile stories ambazo sio rasmi ama hazijathibitishwa kuhusiana na uwepo wa taarifa za zinazohusisha Diamond Platnumz pamoja na official Zuchu kutajwa kuwa kwenye mapenzi. Ndio maana Baba Levo anasema kama kuna mzagamuo unaendelea kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kuna ubaya gani? Kwa sababu Zuchu kwani sio wanasema beautiful, Diamond Platnumz sio handsome, wote hao it is beautiful pa handsome. So nini ambacho kinakwamisha kuweza kuwaona hawa watu wawili wakiendelea kula raha na kufurahia zaidi maisha yao kama ambavyo watu wengine wameweza kuzungumza? Sasa kitendo hiki kinaendelea kuchukua headlines kubwa sana. So Aristote mzee wa vikao pia naye ameendelea kushangaza kwenye comment section kwenye Instagram account Lizer Classic. Umeona, by the way, kwenye comment section kwenye Instagram ya Vanny Boy kuna blue ticks za kutosha sana pale kwenye Instagram ambazo zinaonesha kwamba kama ni watu ambao tayari wameweza kutengeneza uwiano mkubwa sana wa mafanikio ya taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kitendo cha Romy Jons Kutoa taarifa ya kujulisha umma kwamba Diamond Platnumz ni kama anakwenda kufunga ndoa hivi, unadhani kinaongea nini kwa muktadha ambao unaendelea kuhusishwa licha kuwa hakuna taarifa ya uthibitisho ambayo inazungumza kuhusisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kama ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, but still inaendelea kubaki kama fununu na penyenye ama tetesi tu ambazo zinaendelea kuzungumzwa. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.